Vijana, tuliopo wengi hapa sisi ni wadogo, bado tuna umri mdogo. Hata kama tumechafua karatasi za maisha yetu, tunaweza tukachana tukatupa mbali. Sawa jamani? Kama daftari lako umeandika umekosea karatasi, unachana, unaanza nini upya. Tunayo nafasi ya kuchana, kuanza upya, ili tuanze kuishi katika maisha ya kiroho. Chana karatasi, anza upya. Na ni vizuri muweze kuamua leo kuchana makaratasi yaliyokosea maisha yenu yale, kuanza kitabu kipya. Anza leo kitabu kipya. Sawa jamani? Nadhani hapa mtapata pia huduma, lakini pia namna ya kumaintain deliverance. Namna ya kumaintain deliverance. Namna ya kudumu katika upako. Namna ya kudumu katika upako. Kupona ni kitu kingine na kudumu katika uponyaji ni kitu kingine pia. Namna ya kupona, ya kumaintain deliverance au namna ya kudumu katika uponyaji. Ya kwanza, kila siku kiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yako. Warumi 10:9, Warumi 10:9, Warumi 10:9, Warumi 10:10, Warumi 12:1. Kila siku kiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana wa maisha yako. Ya pili, uwe na neno la Mungu, uwe na neno la Mungu. Soma neno la Mungu mpendwa katika Kristo. Ndugu yangu, utoto ni utumwa, utoto ni utumwa. Kama unakuwa hutaki kukua kiimani, kama hutaki kukua kiimani, utabakia kuwa mtoto, na utoto ni utumwa. Jitahidi kusoma neno la Mungu kila siku ili ukue kiimani. Muombe Roho Mtakatifu, Waefeso 5:18. Muombe Roho Mtakatifu, Waefeso 5:18. Jivike silaha za kimungu, jivike silaha za kimungu, vaa silaha za kimungu, vaa silaha za kimungu. Waefeso 6:10-17, Waefeso 6:10-17. Vaa silaha za kimungu. Sali bila kuchoka, sali bila kuchoka, njia ya tano hiyo, sali bila kuchoka. Waebrania 13:15. Sali bila kuchoka, Waebrania 13:15. Sali bila kuchoka, Waebrania 13:15. Pambana na dhambi, pambana na dhambi. Tayari umeshajiambukiza una maroho ya zinaa. Pambana na roho za kizinaa, pambana na dhambi, pambana na dhambi, pambana na dhambi, pambana na dhambi. Lazima uwe katika fellowship. Be in fellowship. Kuwa katika nini? Fellowship. Sawa mpendwa? Lakini pia nyingine, chunga ulimi wako, rekebisha kauli zako. Chunga ulimi wako, rekebisha kauli zako, rekebisha kauli zako, jirekebishe. Tafuta marafiki wapya. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame tusali kidogo. Nakwenda kumaliza sasa. Nakwenda kumaliza. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo jana. Naomba sasa nakwenda, lakini kwanza, by the way, mkifanya sala ya toba tayari hapo tutaanza huduma itakuwa ndefu tena, watu wengine wataanza kuamka mapepo hapa. Kifupi, nawashukuru sana wapendwa kwa kunisikiliza. Mwenyezi Mungu awabariki sana. Naomba haya ambayo nimeambia miyafanyie kazi kweli, miyafanyie kazi. Na hata hii nimeirekodi video hii semina yote nimerekodi video, na nitatuma pia kule kwenye mtandao wangu, mtaipata kule, na Mwenyezi Mungu awabariki sana. Sala ya toba mtafanya baadaye kulingana na utaratibu. Kuna sala ya toba baadaye, kuna huduma. Naomba kitu kimoja. Vijana hawa wengi wamejeruhiwa na shetani. Najua wengi wenu mna njaa, ndio maana nashindwa kuendelea sana. Sawa jamani? Kristo jana. Basi tufunge huduma. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu Mwenyezi wa mbinguni, na kuomba uwasaidie watoto hawa, mabinti zako hawa, vijana wako hawa. Kwa kweli tumekutanyika mchana huu mbele zako, tumeacha masomo, tumefika hapa kusikiza neno lako, na kuomba ukatusaidie tuishi kweli imani yetu. Tunakuomba Yesu mwema, ukatusaidie tujitenge na kila roho iliyokuwa chafu, Ukatusaidie tuweze kupata tiba dhidi ya magonjwa yote ya zinaa ya kiroho. Tunakuomba Yesu Kristo, ukatunyoshee maisha yetu, ukaongoze vijana hao katika maisha yao. Angalia yule mwingine ameachwa juzi, amefika hapa na kulilia. Angalia yule mwingine nyumbani kwao kuna matatizo ya pesa, lakini kuna kijana anataka kumfadhili ili tu afanye ngono. Mungu Mwenyezi, nakuomba ukasimame na vijana hao, na haya yote ambayo wamejifunza mchana huu waweze kwenda kuyafanyia kazi. Na sadiki kwa Mungu Baba Mwenyezi, Takatifu Katoliki la Mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, nangojea na ufufuko wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Baba yetu uliye mbinguni, Salamu Maria. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Mwenyezi Mungu awalinde ninyi nyote, awabariki, awajalieni mweze kuwa na proximate life njema na ultimate life njema. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Asante sana, nashukuru sana.
Yako. Neno moja hivi.